Hapa ni faida tano za mwarobaini. Makala hii imeandaliwa nami Dr. Lucas, nikwambie tu sambamba nami toka hapa tunapoanza mpaka tutakapotamatisha. Lakini kama wewe ni wa kwanza kufungua video hii, usiache kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili tuwe wa kwanza kupata taarifa zetu mpya pindi ambapo tunakuwa tunazi-upload. Twende moja kwa moja tukazitazame hizo faida za mwarobaini. Mmea huu asilia una faida gani kiafya? Faida ya kwanza ni mmea ambao unasaidia kwa upana sana kutibu magonjwa ya ngozi. Mwarobaini una sifa za kuua bakteria, fangasi na virusi. Husaidia kutibu ukurutu, upele, chunusi, mba na fangasi wa ngozi. Majani au magome yake yakichemshwa na kuoshea ngozi na kuoga, nayo huondoa vimelea hatari. Namba mbili, huimarisha kinga ya mwili, kwani mwarobaini una virutubisho vinavyosaidia kusafisha damu na kuongeza uzalishaji wa chembe hai nyeupe, hivyo kuimarisha kinga ya mwili dhidi ya magonjwa mbalimbali. Unapokunywa majani ama gome lake lililochemshwa, mwili hujiandaa vizuri kupambana na maradhi mbalimbali. Namba tatu, ni msaada mkubwa sana katika kutibu malaria na homa. Gome la mti wa mwarobaini limekuwa likitumiwa kwa miaka mingi kutibu malaria. Lina uwezo wa kupunguza joto la mwili ama fever na kuua vimelea kwa malaria. Ni mbadala mzuri wa dawa ya kikemikali hasa katika maeneo ya vijijini. Namba nne, hulinda afya ya meno na fizi. Kutafuna vijiti vya mwarobaini au kutumia unga wake kama dawa ya meno husaidia kuzuia harufu mbaya ya mdomo, kuoza kwa meno na magonjwa ya fizi kama uvimbe na kutoka damu. Pia kuacha mdomo ukiwa safi na wenye ladha ya asili. Kabla hatujaenda moja kwa moja kwenda kutazama pointi ya tano ya mwisho ya faida za mwarobaini kiafya, naomba kuweza kukumbusha kama tuwe ni wa kwanza kufungua video hii, usiache kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili tuwe wa kwanza kupata taarifa zetu mpya pindi ambapo tunakuwa tunazi-upload. Moja kwa moja katika faida ya mwisho ya mwarobaini kiafya, husafisha tumbo na kusaidia mmeng'enyo. Unapokunywa chai ya mwarobaini au majani yake yaliyochemshwa, husaidia kuondoa gesi tumboni, hutibu kuharisha minyoo ya tumbo na matatizo ya tumbo kwa ujumla. Hii huifanya mfumo wa mmeng'enyo kufanya kazi vizuri na kuondoa sumu mwilini. Kwa faida hizi tano ambazo tulikuwa tumekuandalia za mwarobaini kiafya, jinsi ambavyo unaweza ukatibu matatizo mbalimbali. Kwa haya yote mimi sina cha ziada, lakini endelee kuwashukuru wale wote ambao wamekuwa mstari wa mbele sana kufuatilia video zetu ambazo tumekuwa tukizi-upload katika chaneli yetu hii ya Safari ya Afya. Mungu awabariki, asanteni.